Asante ndugu kwa mwendelezo wa uchanganuzi wa huu moto wa Marekani. Hii ni hatua ya pili ya kuendelea kukuweka sawa kichwa chako, uendelee kujua yanayofikishwa ima kuletwa, uwe na uwezekano wa kukaa kuyachanganua. Iko habari ambayo pia ilizungumzwa na imeletwa kama mjadala ili tuweze kuizungumzia kwenye njia ya usahihi. Ni habari ya watabiri. Habari ya watabiri ndiyo habari nyingine ambayo watu wanahisi pengine habari ile ina ukweli fulani, lakini ni vyema tusikilize uchanganuzi, alafu ndo tutatokea kujua ukweli tu umekaa sehemu gani kwa kuelewa. Nitaanza na jambo la kwanza zilizoko kwenye hila za utabiri. Nitaanza na fundisho kwako linalokuambia zijue hila za utabiri. Wako baadhi ya watu uwaga tu wana habari za watu ima habari za mazingira kwa mawasiliano ya siri, na watu hao wakija kusema kitu kama bashiri ya baadaye, unatokea we kusema fulani alitabirigi kitu fulani. Kumbe kuna watu huwa wanasema kitu ambacho tayari ni mipango walokwisha kuisikia nini kinataraji kufanywa. Sasa kwa sababu wewe haukuwepo kwenye hiyo mipango yao, inakuwa ngumu we kujua kilichopangwa. Sasa akija mtu akakwambia ile mipango kwa uwazi wake, alafu baadaye kile kitu kakiona kimekwenda kutokea moja kwa moja, wewe utampasisha huyo na kujua ni mtabiri alitabiri mambo hayo kabla. Ndani ya zoezi la namna hii huwa kuna hila za utabiri. Hiyo ni moja ya hila ambazo ziko kwa viumbe ambao utaona wanaamka wanakwambia nimeoteshwa, nimefanya kitu hiki, nimetabiri jambo hili na limekuwa hivi na vile. Utabiri ulikuja kushamiri zama za uongo, ulikuwa umeshashika hatamu kwa kiwango kikubwa, alafu wale waloutengeneza ule uongo wao ndo wakawa wanawaunda watu waje waseme vitu ambavyo watu wengine hawavijui. Kwa hiyo siku zote mtu akija kusema kitu ambacho wewe hukijui, alafu akisema leo, alafu miezi mitatu hapo mbele kile kitu kimetokea, moja kwa moja wewe utampa hila ya utabiri na kuhisi utabiri ule ni fasaha. Kumbe duniani kuna tafsiri ya ukweli na duniani kuna tafsiri za hila za utabiri. Najua hapa tunaelewana vizuri. Kwa hiyo nakupa kwanza ujue hila za utabiri na watabiri huwa wana hila gani katika kuja kufikisha habari kwa watu, na baadaye mnakuwa mnajenga amana kwao kwa kuhisi habari zao wao ni habari sahihi ima stahiki moja kwa moja. Ndio maana mkiona tabiri mbalimbali zinasema, mnajitahidi sasa kurudi kwangu nijaribu kuwaelezea kwenye ukweli nini kinatafsiri hapo. Mnakuta tu kuna migongano ya kutafsiri kwa sababu hamtaki kwanza kujua maana ya jambo, mnataka tu kulikimbilia jambo kwa matokeo yake. Sasa kabla ya kwenda kusema fulani alitabiri, mtabiri wa hali ya hewa, mtabiri wa hali ya hivi, kwanza ujue hila za utabiri. Hichi kitu ndio kitakusaidia. Ukiona watu wametega vyombo huku angani, vile vyombo vikawaletea mithili joto na mithili baridi kuwa kali, wao huku chini wakawa wamekaa na baadhi ya vyombo vinavyotoa taarifa ya kule angani waliweka nini, hawa watu wanakuwa hawatabiri chochote. Mwalimu, unatakiwa kunielewa. Wale watu wanakuwa wanakupa tu taarifa ambazo wao tayari wamezitazama kwenye vyombo husika kwamba baadaye kutakuja kutokea kitu gani, kwa sababu wanaona baridi likiwa jingi ni lazima kuna hali fulani itatokea, na ile baridi kuna chombo kinapima baridi kule angani, na hapa chini wanakuwa na chombo kingine kinachoonyesha baridi kwa kiwango gani. Sasa wewe unabaki kukaa kujiuliza, hawa wanajuaje? Hawa wanajuaje kama mvua inataka kuja kunyesha? Hawajui kwa utabiri. Hizi satellite nyingi mnazoziona zimewekwa angani, hizi satellite ziko kwenye matumizi ya aina mbalimbali, na vitu ambavyo vinaletwa ripoti na hizo satellite, hivyo vitu sio utabiri.
Hivyo vitu ni tayari walikwisha tega vitu vya kuchukua taarifa, alafu wewe akija kukwambia kwa sababu hauzijui zile taarifa, wewe unawahisi wale watabiri labda wanawasiliana na yale mawingu, wewe unawahisi wale watabiri labda wanawasiliana na Mungu, unahisi wale watabiri labda ni hivi na vile. Kumbe hapa sasa unachukua nafasi ya kuelewa kwenye hila za utabiri. Kabla sijaendelea kukufafanulia walousema moto utakuja kutokea ule wa Marekani, nakwambia ni hila za utabiri tu zile. Wale wanaokuwa wanajua mithili ya vile viumbe na yale mambo ambayo miadi imekwenda tofauti, wale ndio wanakuja kusema kama watabiri, jamani watu hameni hapo, jamani watu fanyeni hivi, jamani kutatokea hiki na kile. Wale wenyewe hakuna walichokuwa wanakijua isipokuwa wao wana taarifa na vile viumbe kwamba vinataka kuja kufanya kitu fulani, lakini wao hawakwambii uwazi kwamba vile viumbe vinataka kuja kuangamiza hii sehemu. Wao wanakuambia lugha nyingine ambayo wewe utafanya kuamini wao. Lugha watakayokuambia watakwambia, na ndicho walichosema kwenye taarifa mlioipokea, ya kwamba sehemu ile ina ukame na mvua zilichelewa kunyesha, na zile mvua ndo zikageuka kuwa sababu ya kuleta janga la moto ule. Hebu tutazame ni sehemu ngapi ambazo huwa hazina mvua, tutazame ni sehemu ngapi zenye ukame na mvua zinachelewa kunyesha mpaka panakuwa majangwa. Kwa nini moto hautokei sehemu hizo? Najua walimu tuko duniani kwa ajili ya kujiuliza na kupata majibu ya mnavyojiuliza. Sasa masomo halisi yanatoka ya miula tulio nayo sasa, ya mambo yaliyopita zamani kabla yetu, yanafafanuliwa na akili timamu. Najua walimu mbalimbali mnanielewa kwenye hila za utabiri. Kwa hiyo chini ya ardhi waga tayari kuna vyombo vilikwisha wekwa, na watu ambao wanahusiana na viumbe ambao sio watu, uwaga kuna taarifa kwanza wanazipata za hao viumbe. E bana, haya yamekwisha kwenda kinyume na haya yako hivi na hivi. Mimi nadhani sisi hatukubaliana na swala hili. Kwa hiyo miongoni mwa hili sisi tutakuja kufanya kitu fulani kwa sababu tunaona hamtaki kwenda kwenye mfumo. Huyu akiambiwa yeye ni mtu ambaye labda anaongea na aliens, yeye ni mtu labda anazungumza na jini, alafu wale wamepanga kuja kufanya hicho wanachotaka kukifanya, huyu akija kusema na akaandika makala yake, jamani, kuweni na tahadhari, sehemu hii mkisikia joto hili linataka kuja kutokea, ili joto litaleta milipuko ya moto, itakuwa iko hivi na vile, yule anakuwa hajatabiri. Yule anakuwa anasema ripoti anayoijua kwenye siri zao na viumbe. Najua ambao mmetatizwa sana na hila za utabiri, mnaweza sasa mkachanganua vichwa vyenu. Kwa hiyo watabiri wengi ambao mnawaonaga wako bize kukimbilia kutafsiri vitu mbalimbali, wako wamojawapo mle wanakuwa wana miunganiko na hivyo vitu, ndio maana wanakuja kuchukua taarifa, wanatoa kabla, alafu nyie mnaona kwamba hawa pengine wana mawasiliano na Mungu, ndio maana wamekuja kuyasema haya. Ni mfano tu kama wachawi wamekaa kwenye kamati zao, wanataka kumpasisha mtu wao, ni michezo ya kuigiza hiyo. Wakisema wanataka kumpasisha mtu wao, mtu wao fulani wamemtenga sehemu, wanamfanya kama mtumishi, anajifanya labda yeye yule ni mtumishi anatumikia Mungu, nyie mnakaa mnamtazama yule kama mtumishi wa Mungu, alafu hawa wachawi ima warozi wanakaa wanasema sehemu fulani tunataka tufanye kitu fulani, kwa hiyo ili tupate watu wenye amana nyingi na kubwa, sisi tutataka kuja kufanya kitu fulani pale, na yale matokeo tutakuwa tumeyafanya sisi. Kwa hiyo wewe kayaseme kabla sisi hatujafanya, alafu sisi tutafanya kweli. Hii ni miongoni mwa viumbe na michezo yao wanaifanya sana kwenye hii dunia. Kwa hiyo nyewe mmekalia habari za utabiri kwamba huyu anaonyeshwa na Mungu, huyu hapa anaonyeshwa na roho fulani, labda huyu ndo ana roho ya hivi na hivi namuonyeshaga hiki. Kwanza lijue na hili. Kama huwa mnaona kuna watu wanaenda kupanga ushuhuda wa uongo, nadhani nyie wote mna akili na mlishawahi kuyaona haya. Watu wanaenda kupanga ushuhuda wa uongo, wanamwambia mtu fulani, njoo ukapange ushuhuda pale kwenye hatua zangu, wale watu wa kwenye hatua zangu waje waamini kitu changu na mimi nitakulipa kwa ushuhuda huu. Nadhani haya si mageni, nyie mlishawahi kuyaona sana. Sasa kama mlikwisha kuyaona sana, mwe mnajua mchezo wa viumbe uko kwenye mapana, mpaka mkiwepo kwenye ukweli hivi, ima tafsiri ya ukweli ndio mnakuwa mnajua triki za viumbe wanafanya mangapi. Na msio mnakimbiliaga kusema kwamba la Mungu kafanya hivi na hivi, viumbe wana hila nyingi. Najua tunaelewana hapo, na walimu tunatofautiana hoja duniani. Kwa hiyo kila mwalimu huwa ana hoja zake ambazo anazizungumza ili jamii ielewe inaambiwa nini. Mtu akikwambia mwalimu huyu kazungumza habari sio ya ukweli, watabiri wametabiria, wamewasiliana na Mungu, kwanza aje ajue hila za utabiri zikoje. Aje ajue hila za utabiri huwa zikoje. Kwa hiyo kuna watabiri utaona anazungumza kafanya hiki na kile pale nyumbani kwako, kwa pana mambo haya, kuko hivi na mambo yale.
Naeleweka vizuri? Kuna wengine tayari wanafanya michezo ya kwenda kufanya kwanza wao, alafu akishamaliza kufanya wao ndo wanakuja kukuambia kwamba wametabiri kile kitu kiko hivi na hivi. Kwa sababu wewe huna elimu na kile kitu, moja kwa moja unatokea kumuona huyu bwana ima huyu mama hakika ni mtabiri mkubwa. Najua naeleweka vizuri. Kwa hiyo ndani ya utabiri kuna hila nyingi kupitiliza, lakini yale matokeo wanaowaambia na mkaona yanatokea kweli, kuna baadhi ya watu ima viumbe wanakuwa tayari wanasema nenda kaseme hivi ili tukuze amana yetu. Wanapangana tu, jini na mtu wanakaa pale wanapangana. Wewe kaseme hivi kwamba kuna kitu fulani kinataka kutokea kwenye mji huu na hivi. Lengo lake wewe ukisema kwamba umeonyeshwa na Mungu, wewe watakuamini. Alafu sisi kama majini ima aliens na wengine tunakuja tunafanya kile kitu kweli. Alafu kile kitu kikitokea, wale uliokutwa unawaambia wote watajenga amana moja kwa moja, mtumishi fulani aliwahi kutuambia kitu fulani. Ndio yale mengi mnaona yamejaa ndani ya vitabu vya mataifa. Eti hichi kitabu hapa kilitabiri kitu fulani. Hakuna utabiri mle, yale ni mambo walikwisha yapanga, alafu baadaye yakitokea wewe ukiyasoma ndani ya kitabu, ukija ukiyakuta, wewe unabakia kuwapa ujiko, unafikiri labda wao wanajua matokeo ya mbeleni, kumbe hivi vitu walivipangaga wao. Hivi vitabu vingi vya mapokeo, haya mambo waliyapangaga wao kwenye mithili mbalimbali hizi za kichawi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo somo la pili linalozungumzia hila za utabiri na limelohusishwa kwenye moto wa Marekani, kaa ujue kwamba kuna watu kwanza wanajua taarifa za wale viumbe moja kwa moja. Alafu wale viumbe wakitaka kuja kufanya jambo fulani, kuna taarifa fulani wanatoa kwa walengwa. Wale walengwa wanakuja kuwaambia ndugu zao, wanaandika news kwa maana kama ni habari, wanachapisha kwenye gazeti, jamani, utabiri wetu unasema hili joto lililoko hapa litakuwa liko hivi na hivi. Sio kwamba wao wamepima lile joto liko hivi na vile. Wao wana taarifa. Wao wana taarifa kutoka kwa wale viumbe kwamba tunataka kuja kufanya kitu fulani. Na unaweza ukakuta nyumba zingine kawaida nyingi zikaungua, lakini nyumba za wajumbe fulani ambao wanataka kufikisha ushuhuda wa jambo fulani, unaona zile nyumba haziungui. Unatokea kujiuliza kwa nini hizi nyumba zingine ziungue, ima kwa nini huku kubomoke, kwa nini hapa pasibomoke? Hapana, ni mipango ya wale wale viumbe tu. Muwaone wamoja wana thamani na wana maana, wengine hawana maana, ndio maana wameunguliwa. Kwa hiyo unaweza ukaingia hata kwenye janga la moto ukaona nyumba 50 milioni 1 zimeungua, lakini ukaona nyumba mbili ziko pale hazijaungua. Haraka haraka wewe unaenda kusema labda zile nyumba ni za kimungu, kwa sababu akili yako wewe ni ndogo. Lakini ukija kwenye hila za utabiri unakuta kwamba zile nyumba baadhi unakuta pengine ule ni mtumishi alokuwa anavitumikia hivyo viumbe, na kuna ushuhuda wao wanataka waulete wale viumbe ili muweze kutii mkakati huo. Kwa hiyo kuishi kumetengenezwa kwa gurudumu ndefu ambalo mpaka mpewe akili iliyokuwako kabla ndio mtatokea kujua hila ndo zinaendesha hizi habari ndani ya dunia. Kwa hiyo yote haya inabidi tuyaweke sawa sawa, kwa maana kuna ambao waliingia mdahalo wa pili wakasema wako watu walitabiri ule moto, watabiri wa hali ya hewa, wakazungumza jambo fulani litakuja kutokea sehemu fulani, watu wawe na wajihadhari na vitu hivyo. Sababu kubwa labda ni ukame na mvua zimechelewa. Ndugu zangu, kuna sehemu mvua zishachelewa mpaka inafika miaka 2. Mvua zishachelewa, kuna sehemu mvua hazipatikanagi kabisa, majani yanakauka mpaka miti inaenda kutafutwa mikoa jirani ama nchi jirani. Tabu hiyo kwenye dunia hii iko sehemu nyingi. Mbona pale kwenye ukame hakujatokea moto ukaripuka chini ya ardhi kwa sababu labda mvua haijapatikana? Nchi zenye majangwa nyewe hamzijui. Zile nchi manake zina uhaba mkubwa wa mvua. Mvua mnazozipata nyinyi ambao mnaishi kwenye miti na mambo mengine ni tofauti na nchi zinazoishi kwenye majangwa. Ndio maana nchi ya kwenye jangwa, ima ardhi ya kwenye jangwa ikipata mvua kubwa inakuwa ni mvua kubwa kweli kweli ambayo inaweza ikaja ikaharibu kila kitu, kwa sababu ni sehemu ambako hakufiki mvua mara kwa mara. Sehemu hiyo kunakuwa kuna joto kali na nyuzi joto za hapo zinakuwa juu kwa nyakati kubwa. Kwa nini haparipuki? Sehemu hizo nyewe hamzijui kwenye hii dunia. Si zipo sehemu nyingi zina nyuzi joto ziko juu na watu wanaishi humo, wanavaa maguberi, wanafanya mambo gani, wanastamiliana na hilo jua na joto lake. Haparipuki hapo. Eti ije kuripuka sasa Marekani kwa sababu sehemu ile labda imekuwa ni kame, eti sehemu yenye ukame unaona majani yameota, pamoja ni majani tu na mithili ya ukavu, alafu unasema huo utabiri, eti ndio unakuja kichwani mwako eti kwamba watabiri walitabiri kwamba pale joto limekuwa ni kali ndio limesababisha mambo yale. Matumizi ya akili yakiwa yanafanya kazi, wewe unaweza kukubali kitu hicho? Yote yanatuleta kwenye ufasaha. Ufasaha unatueleza kwenye somo la hila za watabiri. Utokee kujua watabiri walio wengi unaowaona wewe. Unaowaona wewe. Wako wengi ambao wana taarifa ya sehemu na sehemu. Wako wengi ambao wana taarifa ya sehemu na sehemu. Huyu alishasikia fulani wanapanga kwenda kumuua, Na huyo ni mtu wa karibu na yule fulani. Unaona huyu anakuja anasema jambo fulani, alafu yule mtu anaenda anakufa kweli. Unasema kwamba yule bwana alitabiri kitu fulani. Kumbe hakuwa ametabiri, alikuwa anajua, kwa sababu wako mle kwenye kamati wameshasikia kwamba mtu fulani anataka kufanyiwa kitu fulani. Najua mnaelewa hapo. Kwa hiyo uchanganuzi unaotokana na misingi ya kijadi hii ni uchanganuzi ambao kwanza unakurejesha uwe na uwezekano wa kutumia akili, alafu matokeo yakijitokeza ndani ya mazingira unarudi kwenye uchanganuzi wa matumizi ya akili timamu. Unakuta mengi yanayotafsiriwa ni ya kuwazunguka wasiyetumia akili timamu. Ndo lengo la watawalaji wachache huwa ni kukaa kutengeneza hila kuwavuruga ambao hawana matumizi ya akili kwa ufasaha, ili wao wakamilishe malengo yao. Sasa jambo hilo huleta tabu kubwa kwa wanaotawaliwa. Ndio wanabaki na vyombo vya habari, kelele nyingi kwamba nilimsikia mtabiri fulani na gazeti lake hili hapa, aliwahi kusema muda fulani akasema kitu hiki. Lakini tunakuja sasa kulinganisha kwenye akili timamu. Kama mlipuko ni joto, ziko sehemu zina joto, ile Los Angeles haiwezi kuwa na joto ya sehemu hizo ninazokuambia. Kwa nini pale palipuke? Kwa nini huko pasilipuke? Unakuta chachu sio joto. Chachu ni sababu za taarifa zilizoko mazingira yale kwa mambo yanayozunguka kwa kuathiriana viumbe kwa viumbe. Yote haya yakusaidie mwalimu, yakusaidie kama ndugu ambaye pia umetatizika na utabiri, ukae unajua kwamba utabiri mwingi wa mazingira unayoyaona sasa, ikiwemo mvua kunyesha, ikiwemo moto kuwaka sehemu na vitu moja mbili tatu, ni vyombo hivi hivi ndugu yangu. Viko vyombo vichache ukiweka hapa vinajua kwamba hii nyuzi joto imefika kiwango fulani. Baridi ikifika kiwango fulani inakuwa tayari ina nyuzi fulani za baridi, inaelekeza kile chombo. Kwa hiyo chombo kikiwekwa angani kule, kukitokea joto kule angani, kile chombo kinatuonyesha hapa ardhini kama satellite tu mwalimu, kwamba angani sehemu fulani inaonekana kuna joto kali limevamia. Wewe unajihisi na kujiuliza hawa wamejuaje wakati wenyewe hawaishi kule angani? Lakini kwanza pata majibu, satellite huko angani ziliwekwagwa za nini? Ukiwa tu una akili sasa ujue sasa yale masatellite mamilioni yamewekwa huko angani, waliyawekaga ya nini? Yale ndo waliyaweka kwa niaba za kuchukua taarifa za angani kukuletea hapa chini mwalimu. Kwa hiyo ukiona mtu anakuambia pale mvua itapikia kipindi fulani kwa kuwa hivi na vile, kuna wakati wanasema hayo na mvua hazipigi. Kuna wakati wanayasema hayo na matokeo hamyaoni. Sababu kubwa ni nini? Kunatokeaga pia mabadiliko. Lile joto linaonyesha, wao wakiona joto likija wanajua lazima kutatokea myeyuko, maji yatadondoka. Wao wanatabiri mvua. Kuna wakati ile joto linakuja alafu linayeyushwa kwa muda mfupi linaondoka, unakuta ile mvua hakuna. Hiyo taarifa hawaipati kwa muda mfupi mpaka kile chombo kiseme, ama mpaka kile chombo kitoe zile takwimu. Najua walimu mbalimbali, dunia hii inahitaji uchanganuzi. Hii dunia unayoiona tunaishi inahitaji uchanganuzi, lakini uchanganuzi wenyewe unatakiwa uanzie kwenye ukweli wa taratibu za kuishi kiutu kwenye hii dunia, na ukweli huo ni jadi hii. Taratibu ya jadi ilikuwa inajua mazingira ya dunia na matokeo yake. Taratibu ya jadi ilikuwa inajua mambo ya kilimwengu na taharuki zake. Sasa kwa sababu wengi hamjui jadi, wengi hamjui ukweli tena ambavyo Mungu alifanya viumbe vyake, sasa ndio mmebaki kutafsiriwa na hawa wenye ving'amuzi duniani. Sasa hawa wakiwatafsirieni, mtaona kwamba wao ndio watu mahiri, kumbe ni vyombo tu waliojishughulisha kuviweka huko kwa taarifa. Kwa hiyo huwa sio watabiri hao. Hao ni warejesha taarifa tu kukwambia kwamba taarifa ya chombo chetu imetueleza kwamba nyuzi joto zimekuwa ziko hivi na hivi, na kufikia nyakati fulani nyuzi joto zitakuwa ziko hivi na hivi. Ni kipimo tu kile mwalimu kimechotengenezwa na watu. Hata wewe ukijua namna ya kucontrol joto na kulirekebisha, unatengeneza kipimo kile kinakuonyesha hapa joto limefika 36, limefika 12, 15, unapata ripoti za joto hilo. Kwa hiyo huko angani waliweka vyombo hivyo ambavyo vinawasiliana hapa kwa njia ya Bluetooth tu. Bana, taarifa imetokea kule kwenye satellite yetu kule juu inaonyesha moja kwa moja kule kuna sehemu kumepita joto. Unaona wao wanawahi kuja kusema, wanapeleka kwenye vyombo vya habari, vyombo vya habari vinatangaza. Unasema TV fulani ilitangaza kitu fulani, ilikuja kuambiwa na watabiri wa hali ya hewa. Wale sio watabiri wa hali ya hewa, wale ni wachunguzi wa mazingira ya anga na sehemu ya ardhi kwa kuweka vyombo. Mtabiri halisi ni ule waga anazungumza mambo sehemu hajaweka chombo, hajawahi kufika. Ushaelewa? Hajawahi kufika, anazungumza vitu kwa nyakati, na hizo nyakati huko kitu kinaenda kutokea. Kwa hiyo utabiri asilimia kubwa ulikuwa huko kwenye ukweli. Utabiri ulikuwaga huko kwenye ukweli huu wa jadi, ndio unawaelezeni matokeo ya mbele kitakuja kutokea kitu fulani na kinatokea. Lakini haya yaliyoko sasa mengi ni hila za utabiri, yani watu walioingilia kati kutaka kujua taarifa za kabla na wakayaendeleza hayo.
Najua ndugu zangu mbalimbali mmeelewa nini ambazo ni changamoto mpaka ndani ya hila za wanaotabiri mambo mbalimbali. Kwa hiyo na somo hili pia litatusaidia kwa wale wanaosema moto wa Los Angeles kuna watu fulani walitabiri. Sasa nimekupa kwanza hila za kutabiri, alafu utokee kujua uwaga kuna baadhi ya watu wanajua taarifa kwa kukujuza tu, lakini sio kwamba wanatabiri. Niwashukuru ndugu wanahoja. Majibu pia ya jambo hili yamekaa yako hivyo, na huo ni ufasaha wake. Asanteni.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umesikia kwa umakini kabisa. Acha nikukumbushe tu kwamba ukihitaji somo hili unaweza ukatutafuta kwenye 0747 08 85 00. Narudia 0747 08 85 00. Popote pale duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Lokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.